Yo, what's up everybody, karibu katika channel yetu Top TV. Please subscribe, gusa kengele kupata taarifa mtu wa kwanza kabisa. Asante.
Ya BET Awards, BET Awards ya 2021 imekuwa na ajabu sana maana kwa kipengele cha international kulikuwa kuna wasanii wakali sana wamejitokeza pale ambao walikuwa nominated sana pale. Kuna mtu kama WIZKID na Burna Boy, Aya Nakamura, Head One, Diamond Platnumz, Youssoupha Msida. Hawa jamaa bwana wamekuwa wamebahatika sana kuwa nominated mara kwa mara sana kwenye kipengele. Ya, lakini ukiangalia historia ya nyuma kidogo hapa mwaka 2020, 2019 kuna baadhi waliweza kujitokeza tena, kuna baadhi waliweza kujikuwa nominated katika vipengele vyote, lakini kija kwenye international act bana 2019 kuna kama kuna AKA, Mr Eazi, kuna mtu kama Aya Nakamura, lakini kama unavyoelewa alinyakua yule yule Burna Boy. Kuna 2020 watu kama Stormzy, Innoss'B, Sho Madjozi, mzee wa kuafili jamani, pia Burna Boy aliweza kunyanyuka kidedea na kuweza kuwapiga chini wote hao. Hii 2021 imekuwa kivingine zaidi, lakini watu kama Burna Boy wametokea tena mle ndani. Kwa hiyo tukimu makubwa sana cha kipengele, kipengele kimoja kizito sana. Tuweze kusema nani mshindi, maana kipengele cha moto. Na ukiangalia hata kwenye Instagram account ya BET Africa watu kuna comment nyingi sana kwa kila msanii pale, lakini hadi sasa tunavyoongea hivi Diamond Platnumz ana comment nyingi sana. Sikutegemea kama angepata comment nyingi sana kwa muda mfupi kama hadi sasa hivi ana 130,000. Mtu kama Burna Boy ana 8,000 tu, just imagine. WIZKID 4,500. Kwa hiyo jambo fulani kwa kweli kidogo limeshangaza sana. Lakini sio tatizo, sio ubaya, hatuwezi jua, maana wasemaji mwisho wa siku ndo watajua wenyewe wakipiga kura, wasemaji mwisho watatangaza wenyewe, tunawaamini. Kwa hiyo tunapozidi kuongea kuhusu hii swala, tuzidi kupeana muda, tuzidi kuona nani atabuka mshindi. Japo kwa kuna mambo ya wanaharakati yamechangia sana kushusha baadhi ya wasanii wetu kutoka Tanzania, Diamond Platnumz. Wanaharakati watakiwa nominate kutoka wamtoe kwenye kipengele, sababu mambo ya kisiasa yametawala. Kwa hiyo tuwezi jua sababu ni vipi, tuzidi kusikilizia tu nitakaaje. Ya kuishia hapo, list inaendelea, list inaendelea kuja kwenye category ya best male R&B pop artist. Ya, kuna watu wabaya hapo ndani, kuna mtu mzima Six Lack, Anderson .Paak, Chris Brown, wote wamekuwa nominated. Kuna mtoto mdogo amekuja juzi hapa anakaza kusumbua Giveon, kuna mtu mbaya The Weeknd, Tank. Hao wote bana wamekuwa nominated katika best male. Lakini pia kuna best group, best group bana hapo kuna watu kama Chris Brown na Young Thug na migoma umetoa hapa katikati hapa itasumbua sana. Mtu kama Go Crazy. Kuna 21 Savage and Metro Boomin. Kuna Migos, City Girls, Bruno Mars, Anderson .Paak, Six No Sonic. Lakini pia list bado kuishia hapo, kuna best collaboration. Hapa kuna watu kama kina Cardi B, Megan Thee Stallion, Kumalola wapo lile, Rockstar, DaBaby Rich, kuna Popstar, DJ Khaled, Popstar mwenyewe huyo. Kuna Jack Harlow, DaBaby, Tory Lanez, Lil Wayne na ngoma lao la Was Poppin Remix. Naona Megan Thee Stallion ametokea tena akiwa na DaBaby, Cry Baby inaitwa hiyo. For the Night Pop Smoke na Lil Baby, DaBaby kati mle. Bana hichi kipengele ni hatari sana. Kuna best male hip hop artist. Bana, kuna mtu mzima Drizzy Drake, DaBaby, J. Cole, Jack Harlow, Baby Pop Smoke. Marehemu, rest in peace bana huyu jamaa. Best female hip hop artist. Kuna Cardi B hapo. Kuna Doja Cat. Megan Thee Stallion, Big Latto, Saweetie bwana. Video of the year kuna WAP, Do It ya Colin Hell, WAP mtu mbaya Cardi B na Megan pale. Kuna hapo Cardi B mwenyewe, Go Crazy, Young Thug and Chris Brown, Laugh Out, Laugh Now Cry Later, Drizzy Drake na Lil Durk, Let the Door Open, Bruno Mars Anderson .Paak, Silk Sonic. Pia kuna kitu kama cha Best New Artist Upcoming ya. Kuna Coi Leray, Flo Milli, Twabaya Giveon na Jack Harlow, Big Latto, Poshisti. Kwa hiyo list bado inaendelea bana. Hii bana BET mwaka imekuwa ya moto sana. Umeona bana. Kwa hiyo bana nadhani katika kupiga kura bana msituangushe bana. Kipengele cha Viewers Choice Best International Act, Best New International Act hapa. Hapa kuna mtu kama Arlo Parks mtoto kutoka UK hapa. Kuna Damsito Frenzy, Bonnie Run UK, Elaine South Africa, MC Drika, Venisia France ya bila kumsahau mtoto mzuri kutoka Nigeria Tems hapo bana, mshindo wenyewe. Ya leo nataka nitoe historia kidogo ya hizi awards BET. BET Awards bana, hizi zimeanzishwa mwaka 2001 kwa na ITV ya Black Entertainment Television. Lengo ni kusherehekea wa mafanikio ya watu weusi na Marekani weusi katika field tofauti tofauti kama vile muziki, maigizo, michezo, na hii huwa inafanyika mara moja kwa kila mwaka. Na hii huwa inafanyika na kwa kuna baadhi ya shows zinafanyika, wasanii tofauti tofauti ambao watakuwa very popular wakati huo wanakuwa wanapiga show zao pale, huku wanakuwa wanatangaza washindi tofauti tofauti katika vile vipengele tofauti tofauti. Pia hapa bana, huwa kuna category tofauti tofauti ambazo zinakuwa zimewekwa kwa ajili ya kuandaa washindi katika career tofauti tofauti za mziki. Kama mziki vile huwa kuna album of the year, video of the year, Coca-Cola's Viewers Choice Award, best collaboration, best female hip hop artist, best male hip hop artist, best female R&B artist, best male R&B artist, artist of the year, best new artist. Ya, pia kwenye gospel hawajawacha kabisa. Kuna Dr. Bobby Jones best gospel, hii kama inspiration award hiyo. Pia kwenye kipengele cha movie huwa kuna best movie, best actress, best actor, na pia kuna swala la sports bana, tulikuacha kabisa, ambapo huwa kuna sports woman of the year, sportsman of the year. Ya, kuna hizo ndo baadhi ya vipengele tofauti tofauti ambavyo huwa vimewekwa, ambao huko ndo vina nguvu na vinakuwa vina hamasa sana katika watu kuvifuatilia tofauti tofauti. Nadhani hiyo ni moja ya category tofauti tofauti ambazo zinawekwa, na pia kuna zile special awards ya tuzo za heshima ambazo zinatolewa tofauti tofauti. Kwa hiyo huwa kuna special awards kama hivyo lifetime achievement ambao wanapewa watu heshima zao bwana, kutambua mambo waliofanya katika jamii nini, vitu kama hivyo vipo. Ya mwisho kabisa, napenda ndugu mtazamaji uweze kusubscribe Top TV na gusa kikengele kabisa ili uweze kupata taarifa kwa wakati na mapema zaidi. Usikae kizembe, usikae nyuma bana, gusa kikengele kabisa hicho.